Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qurani. Leo tukiwa katika sehemu ya tatu ya Suratul Falaq, sura ambayo utajifunza vitu vingi sana katika usomaji na tutaangalia vitu vingi sana. Endelea kufuatilia kipindi hichi ili tujifunze mengi zaidi, na hapa moja kwa moja nitaenda kuisoma Suratul Falaq. Wako Mudaris Burhani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Kama nilivyosema, itabaki kuwa qul vile vile ya kutokea kooni, na itakuwa kul, na itabaki kuwa a'u ya kutokea kwenye aini, kwenye kolomeo. Dhu bi rabbil. Kitu kipya siku ya leo ni hii neno falaq. Falaq. Hii falaq kuna wengine husoma falake au falaki, na sio falaki kwa maana ya falaki, na sio falake kwa maana ya falake, bali inabidi kuwa falaq, falaq, falaq au falaqi. Itabaki kuwa na kafu yenye kalkala kama jinsi ilivyo, na hitoweza kubadilika. Aya inayofuata ambayo ni aya ya pili, min sharri ma khalaq, min sharri ma khalaq, min sha. Watu watajuidi hapo, wameshatambua kuna kitu gani kinaendelea, lakini hapa nafundisha jinsi ya usomaji wa herufi za Kiarabu katika usomaji wa Qur'ani, na kuchunga sana mipaka katika matamshi yabaki kama jinsi Qur'ani ilivyoandikwa. Kwa hiyo hapo itasomwa min sharri ma khalaqa, khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqab. Ghasiqin, wengi wanasema gasikin, gasikin, ghasiqin, na wapo wanaosema paka asiqin. Wapo wanafikia hatua kusema asiqin badala ya kusema ghasiqin, ghasiqin. Na baadhi yao wanashindwa kuzitambua kutokana na aina ya makabila na sehemu mbalimbali, ila bila kuzingatia kabila, kuzingatia lugha yako ya asili, jitahidi sana utamki herufi kama jinsi zilivyo. Jitahidi sana utamke herufi kama jinsi zilivyo. Ndio maana hii ni Qur'ani, wanaisoma watu wa dunia nzima na makabila yao, na tunajifunza, na kipindi hichi ni kipindi cha Jifunze Qur'ani. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba uizingatie sana neno ghasiqin, kwa sababu ukibadilisha hapa unaenda kubadilisha maana. Idha waqab, idha waqab. Aya ya tatu, wa min sharri naffathati fil uqad, fil uqad, fil uqad. Na wengi wanakosea, wanasema wa min sharrin. Usiweke tanwini kwenye ramun yenye shadda na kasra. Usiweke tanwini kwenye raun yenye shadda na yenye kasra. Ni wa min sharrinna, min sharrinna. Hapo kuna hamzatul wasli, hapo kuna shamsia, herufi shamsia. Kutokana na nilivyovitaja vyote hivi, basi itakupaswa wewe usome wa min sharri naffathati. Itakupaswa wewe usome wa min sharri naffathati fil uqad, fil uqad, kwa kuikaza ramun na kukaza nunin na faun na kuzipa haraka zake na kuzipa shadda zake. Ndugu mtazamaji, twende sehemu ya tano, ndugu mtazamaji, wa kipindi kifupi, kipindi kizuri, kipindi kinachokuelekeza jinsi ya usomaji wa Qur'ani. Utajifunza popote pale ulipo. Sehemu ya tano ni wa min sharri hasidin idha hasad.
hasidin idha hasad. Subhanallah. Ndugu zangu, ni katika sura ambazo wasomaji huwa wanachanganya aya zake ni Suratul Falaq. Ya katikati anaweka ya kwanza, ya kwanza, ya mwisho, ya mwisho, ya pili. Ni hii sura, na ni sura nzito sana kwa faida. Hii ni katika dua kubwa sana, dua ambazo mtu akiomba lazima asome na hii sura. Hii sura ni katika dua kubwa sana. Kwa hiyo nakuomba mtazamaji wa kipindi cha Ijue Qur'an au Jifunze Qur'an, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'an, nachokuomba fuatilia sana usomaji wake, kwa sababu katika ufuatiliaji wako ndipo utapoweza kuijua kusoma Qur'ani vizuri. Sehemu ambazo ulizokuwa umezisahau utaweza kukumbushwa. Wako Mudaris Burhani, endelea kusalia na kipindi hichi ili uweze kuyajua mengi sana katika yale ambayo tunavyorekebishwa kwenye hii Qur'ani tukufu. Barakallahu fikum wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.